Moto wa mabua, moto wa majani, wewe ugali hautaiva. Tunataka moto mahali hapa. Tunataka washirika ambao wako moto. Tunataka wainjilisti ambao wako moto. Tunataka waimbaji ambao wako moto. Tunataka kina mama ambao wako moto. Tunataka mabinti ambao wako moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioamua kumtegemea Bwana, walioamua kumtumikia Mungu, hao ndio tunawataka mahali hapa. Hao warudi nyuma. Tukisema maombi, twende kazi. Tukisema ujenzi, twende kazi. Tukisema ibada, wako mstari wa mbele. Hao ndio tunawataka. Haleluya. Jamani, iko raha kumtegemea Bwana. Iko raha kumtumikia Jehova. Hao wanaweza wakashituka. Yoshua aliposema yupi ambaye mnamtumikia? Bwana asifiwe sana. Yupi mtakayemtumikia leo? Chagueni. Chagueni mtakayemtumikia, mchague. Chaguo unalo mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Chaguo unalo mwenyewe. Chaguo unalo wewe. Yupi unamtumikia? Unamtumikia yule aliye hai au viko vitu vingine unavitumikia? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kitu chochote kwa wanaoabudu sanamu sio sanamu za kuchora au za kuchonga. Yaani sio yote ukiweka mbele kuliko Mungu ni sanamu yako. Sikiliza nikwambie, ushafanya calculation. Wewe toka asubuhi mpaka jioni ibada saa masaa mawili tu, kama masaa mawili tu ya kufanya ibada. Unaleta visingizio kibao. Kibao unaleta visingizio kibao, unaleta visingizio vingi tu. Masaa haya. We, hivi unamjua Jehova wewe? Eh? Unamjua Jehova? Huyu moto wao. Father unamjua? Huyu ataninoma. Sekunde moja anakubadilisha maisha yako. Sekunde hii moja anakubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sekunde hii moja maisha yako yanabadilika. Alifanyika kuwa lofa ili sio matajiri. Tatizo wewe hujui, funguo unayo wewe. Kiu unayo wewe, funguo unayo wewe uliokoka. Yaani wewe kama hivi uko pale mlangoni kanisani, alafu wewe funguo hapo unayo wewe. Alafu kuna hela, kuna dhahabu, kuna kila kitu. Kwa hiyo ni kufungua, unaiona unahitaji fedha, basi unaingia unachukua fedha. Unahitaji, yaani unachukua na kuchukua. Haleluya. Funguo unayo, unaleta mizaa, unaleta masiara, unalialia, watu leo hali mbaya, na unasema hali mbaya, hali mbaya, toka huko hali mbaya. Hatulii na watu si hali mbaya sisi. Wewe uko na hali mbaya, wewe maisha magumu, sio nini? Maisha magumu. Mwagia maji wewe malaini Yesu. Wewe umeokoka na kulia maisha magumu. Ijapobadilika dunia, sisi tuko pale pale. Mungu anajua tunahitaji nini sisi. Anajua sisi tunahitaji nini. Mungu anajua. Mungu anakuheshimu wewe mtumishi wake. Sawa? Mungu anakuheshimu wewe mtumishi wake. Yaani wewe ukipigika hilo bodi, atafanya kazi na nani? Kwa sababu wewe tatizo ni mvivu, fanya kazi ya Mungu. Na ndio maana ukawa na hofu hofu na wasiwasi kwa sababu wewe ni mvivu. Unajihurumia, una hofu na mwili wako nini? Bwana, wewe Mungu anaheshimu huo mwili wako vibaya mno, anakuheshimu wewe. Wewe ni mtumishi wake, wewe ni mpako mafuta wa Mungu. Haleluya. Na ndio maana nikikuangalia hivi na kuogopa na kuheshimu vibaya mno. Nikikuangalia hivi, mimi ni nani hata nikuongelee maneno haya? Ni Jehova mwenye niko Mungu. Sina cha kuambia hao watu wewe hao watu umewafanya kuwa uzao wa kifalme. Hao watu ni wapaka mafuta wako wewe. Mimi nitawaambia nini? Sina cha kuambia hao watu. Hao watu kama wanahitaji matunda mimi sijui, kama wanahitaji nyama mimi sijui, kama wanahitaji mboga za majani mimi sijui, kama wanahitaji juisi mimi sijui. Haleluya. Wewe ni mtu wa heshima. Funguo unayo wewe. Unayo haja ya kufungua kila kitu unachotaka. Utakachokifunga hapa duniani na mbinguni kinafungwa. Utakachokifungua hapa duniani na mbinguni kinafunguliwa. Utumie funguo, tumia hiyo funguo. Bwana asifiwe sana. Tumia hiyo funguo. Hiyo funguo unatakiwa utumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kutumia mamlaka ambayo Yesu ametupa. Na ndio maana kusoma Marko 16 mstari wa 16 inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, na ishara hizo zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, hata kile kitu kuficha hakitawazuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Unataka upewe nini? Anaagiza Kristo, anaagiza. Mathayo 10 mstari wa kwanza, akawaita wale wanafunzi 12 akawapa amri. Akawapa amri. Watoe pepo, wapoze magonjwa. Bwana Yesu akawapa amri. Ni amri ambayo tumepewa na Mungu tufanye. Sasa wewe unakuta mtu ana shida, unasema he shida pole. Wewe tumia mamlaka uliyopewa kuondoa shida kwa watu. Na ndio maana watu wakisikia kuna mafuta huko wanakimbilia.
Maji wanakimbilia. Hakuna watumishi wa Mungu ambao wao wanajua kama wana mafuta, ambao wanajua wao wana maji, ambao wanajua wanayo nguvu ya kumwondoa adui ndani ya watu. Watu wana shida, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Sasa nini umezubaa wewe, mtu wa Mungu, umezubaa. Nani unamtumikia? Nani unamtumikia? Hao wana wa Israeli walipogundua wakasema, oh, sisi tutamtumikia huyu aliyetutoa huko Misri. Bwana asifiwe. Hata mimi umesema namtumikia huyu Yesu Kristo pekee ndiye nitakayemtumikia. Bwana asifiwe. Iko raha kumtegemea Bwana. Iko raha kumtumikia Mungu. Iko raha, iko raha. Iko raha. Pastor Mtigo sema mwenyewe, kukesha klabu mpaka asubuhi, unaamka hoi, mfukoni hamna kitu. Umekula na wale wengine wajanja. Bwana asifiwe. Huna kitu. Siku moja nimeingia baa nina 400,000. Kuja kucheki asubuhi sina kitu. Mtoto ananiomba hela ya daftari na kuwa mkali. Sasa hii si hasara hii?
Sana.
Hasara. Mtoto wangu akikaenda kuokoka, ni aliposikia aliniambia, baba, ninakwenda kumtolea, kwa sababu yeye alikuwa anaenda kwenye dini. Akasema ninakwenda kumtolea sadaka ya shukrani Mungu kwa kuwa babangu ameokoka. Nilimtafakari, nilitoka sebuleni nikaenda chumbani nikalia, nikasema ina maana huyu mtoto kuna vitu vingine unafanya wewe mzazi, watoto wanapata uchungu, wanashindwa kukwambia, tutaanzia wapi, huyu ni mkubwa. Wanaumia. Unarudi ni baba umelewa siku zote. Fungua mlango. Hey. Ukirudi kwa mama vibao vibao, yani ni ugomvi kila moja. Unafikiri watoto wanapenda hivyo vitu? Watoto hawapendi, sasa wanafikiri ndio style ya maisha. Kumbe hapana. Style ya maisha umerudi na vizawadi kwa watoto, matunda nini, wala kupokea kama mzazi. Ndio furaha, ndio watu ambao wanamtumikia Bwana, ndio watu wenye akili njema. Ndio nilipogundua siri. Kumbe mimi niko na wapigaga walokole, hii ni wana walokole. Sasa ni wapigaji, ni waumini. Bwana asifiwe. Lakini nilipokuja kugundua siri, nilipoingia ndani, nimeona raha ya kumtumikia Mungu. Nimeona raha. Nakaa kwa raha, hata kama nitakula kitu kidogo na watoto wangu nitakula vizuri. Bwana asifiwe sana. Nitakula vizuri. Hakuna makelele nyumbani kwangu, kuna amani tu. Ukisikia makelele basi tunaomba, tunanena kwa lugha raba shaka raba. Tu ndio tunasikia makelele, sio watu tuliokoka nyumba za walokole. Kuna ukisikia watu kuna makelele basi tunasikia lugha za mbinguni zinaongelewa raba shaka. Tunaongea tangu za mbinguni. Umo kwenye nyumba za walokole. Lugha ya Waebrania. Haleluya. Watoto wa Mungu aliye juu. Bwana asifiwe sana. Shughuli ni moja tu kanisa. Watu ambao tunamtumikia Mungu, kazi yetu ni moja tu. Tukipanga beto, tunapoingia vitani letu hili.
Moja.
Sawa? Ukibaki nyuma, tunakuwa na wasiwasi, vipi wewe? Huyu vipi? Tena yaani ukiona mtu anasuasua nyuma huko, achana naye mzee. Achana hata kama ameingia tu kwa siri. Bwana asifiwe. Achana naye huyo. Ameweza kumwamini mtu kwenye hii safari. Hii safari tuaminiani.
Amen.
Shughuli tunashughulikia maroho ya watu wa karibu. Shughulikia kweli watu ambao tumemtegemea Mungu, tunataka tuwashughulikie hizo roho. Zisiwatese ndugu zetu, zisitutese sisi. Tuwe huru kama Petro alivyosema, tuko huru. Bwana asifiwe sana. Tuwe huru wote wana wa Mungu, tuwe huru. Alafu watu ambao wako huru, baba yetu anavyo vyote. Baba yetu vitu vyake vyote ni vyake.
Original tena.
Vyote ni vyake. Sawa?
Amen.
Kasoro tu vitu vya uovu uovu, hivyo uongo, siri, usengenyaji, hayo sio baba yetu vya yule muovu.
Amen.
Kwa hata tabia hizo nini? Tunakuwa na maswali kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na maswali, kuna vitu ambavyo tabia zile nani, usengenyaji nini, una vitu vya uongo uongo, yani wewe ueleweki eleweki. Tukisema kwenye maombi unabaki baki nyuma, tukisema kwenye ibada mpaka tukupige piga, tunakuwa na tunajua wewe bado wewe utaueleweki wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wana wa Mungu tuendelee kumtumaini Bwana, tumtegemee huyu Mungu kwa asilimia zote. Utaona raha, iko raha ukimtegemea huyu. Mtegemee kama vile mtoto anapokutegemea wewe, yuko tayari kujiachia kwako, anajua wewe ni usalama wake. Bwana asifiwe sana. Mtoto unajua anajiachia, anajua wewe ni usalama wake. Ndivyo sisi ni watoto wa Mungu, jiachie kwa baba wako, usijibanebane, jiachie. Sawa? Mtegemee asilimia zote.
Sawa bwana? Lakini sikia neno lake kwa bidii, alafu tunza neno lake, alafu liishi hilo neno lake, utaona majibu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Tunaingia kwenye maombi. Maana wewe tukitangaza tunaingia kwenye maombi, huu muda unatosha kabisa, hizo dakika zilizobaki tunaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasimama hapo ulipo, tutakwenda kumwabudu Mungu kwa ufupi, tunaingia kwenye maombi. Maombi yetu ambayo ni endelevu, kuvuruga roho za watu wa karibu. Shughulikia hizo roho. Ukizibembeleza shauri za